Unajua mimi inaniuma moyo sana kuona mwenzangu ambaye ametoka hapa kuita rais mwenye naheshimu wanamuita vampire. Na yeye ukiangalia meno zake zimetoka nje kama za vampire. Wacha nikuambie, Mheshimiwa Rais Ruto, yeye ni rais wa taifa la Kenya lote mzima. Na Mheshimiwa Rais Ruto anafaa apatiwe heshima yake. Na wenye wanasema rais hajafanya kazi.
Oria.
Ukikuja hapa Soweto Ward, unaona hii barabara hii lami saa hii iko nywe.
Kenya kuna Soweto Ward.
Ukiona mapikipiki zinapita, ukiona watu wako hapa wanapita. So mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi, lazima Mheshimiwa Ruto aheshimiwe. Maana ukiangalia mtu mwenye anateka watu nyara si mwingine ni Gachagua. Kwa sababu Gachagua alipotoka kwa serikali, mbona utekaji nyara ikaanza?
DCI bado iko.
Na wakati Gachagua alikuwa serikalini, mbona utekaji nyara haikukua?
Sasa kuelezea vizuri.
Tunafaa tujiulize swali hii kama Wakenya. Gachagua aache kupiga PR na Wakenya. Gachagua aache kutafuta sympathy. Gachagua, tunakuambia miaka 10 lazima ukue kwa baridi, whether you like it or not. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, lazima Wakenya tufunguke macho, na Wakenya tunafaa tujiulize kwa nini hii inatendeka. Mimi naunga mikono Kindiki. Kindiki alijitokeza akasema vizuri sana. Yeye ako na Ruto mpaka amalize hii term. Na watu wa mlima hao ndo walikuwa wachochezi wakitaka Kindiki waweze kukosana na Ruto. Kwa hivyo acha niwaambie watu wa mlima hao ndo wamekuwa kera kikubwa sana kwa nchi. Hawa watu wa mlima hawa ndio walisema si uchawi ni maombi. Wakati Uhuru Kenyatta alitembea kwa kila media akiongea lugha ya mama akiwakataza, wakasema hawataki huyo mzee wa kusinzia ambaye ni Raila. Saa hii sasa kimewaramba, wameanza kusema sijui nini. Wacha tuwaambie, mlimweka hapo na sisi tutamrudisha, whether you like it or not. Tunarudisha Ruto na tunamrudisha 2027 mpaka 2032. Na mimi nikiangalia hakuna mwenye anaweza toa Ruto hapo. Matiang'i ni mtu ameua watu maandamano. Munataka kurudisha Matiang'i, hiyo ni kama kusema nini? Tunasema ile kitu yenye iko. Mimi hii kundi ambayo imeungana, sijui kundi ya Gachagua, kundi ya Mafelia, mtu kama Kalonzo 207 alisaliti wana ODM, akasaliti yeye, alafu mnasema anaweza kuwa president. Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, tunasema hivi 2032 sisi bado tunachagua Ruto na Ruto bado anarudi. Ukiona hutaki Ruto, tafuta nchi nyingine uende uishi. Ukitaka ingia kwa shimo, ukitaka ufanye chenye unataka, lakini 2027 mpaka 2032 Ruto bado ndo rais na bado anaenda kuongoza nchi. Asante.
Thank you. Wewe watu.